Vya habari kwa vile yale yaliyojiri katika magazeti ya leo Jumapili. Kumbuka Juni 19 leo ikiwa ni Ramadhani ya 13. Kurasa mbele ninaanza na Habari Leo Jumapili linasema JK kumpisha JPM CCM mwezi ujao. Rais Magufuli kuvaa kofia mbili kuanzia Julai 23. Kamati kuu ya bariki maandalizi ya shika kasi. Ni japo tu kwa muktasari leo. Na Jambo Leo linasema Lowassa atoa siri ujio wa TB Joshua, asema aliitwa na CCM kumshawishi akubali matokeo ya uchaguzi mkuu. Mengi yamejiri ukurasa huu, ambapo Gwajima sijakimbia nchi, kauli yake ipo hapa ukurasa huu wa mbele kabisa. Mzalendo ukurasa wa mbele kubwa, JK amkabidhi mwenyekiti JPM, kamati kuu yataja tarehe rasmi ya mkutano huo. Na wasichana vyuo vikuu vinara wa kuuza miili yao, amesema hayo ni makamu wa Rais Bi Samia Suluhu. Mamlaka za maji zitangazia kiama, zatangaziwa kiama, ipo ukurasa mbele Mzalendo. Zanzibar Leo Jumapili, Magufuli kivusha mwenyekiti wa CCM, yapo ukurasa huu mbele. Lakini watu 4242 waugua kipindupindu Zanzibar. Wawakilishi wanasema mlindikano wa makontena utafutie dawa, ni Zanzibar Leo hilo. Sauti ya Watu Tanzania Daima kubwa, Lowassa anasema JK alimtuma TB Joshua kunituliza, yapo ukurasa huu wa mbele ta Sauti ya Watu. Na Askofu Gwajima mfuata Dr. Slaa, polisi waendelea kumsaka, ipo ukurasa wa mbele Tanzania Daima. Jumapili Majira kubwa, Lowassa fichua ya JK TB Joshua adai alitumwa kumshawishi akubali matokeo, hasema hata ingia Ikulu kwa kumwaga damu. Ndio kubwa lipo hapa. Na ile ya wenyekiti JPM kupewa rasmi mwenyekiti pia ipo kurasa mbele gazeti hili la Majira Jumapili ya leo. Nipashe Jumapili kubwa, wabunge wa CCM waigomea serikali, wataka Magufuli, Samia, Majaliwa nao wakatwe kodi, ipo kurasa za ndani. Na kuna ripoti maalumu ipo makala ndefu tu, njia kupata mtoto wa kiume, hizi hapa zimechorwa hapa, zimeandikwa hapa katika ripoti hii maalum Jumapili ya leo. Nipashe. Mtanzania fikra ya kinifu nikisema muswada wa fedha wenye nyumba kuisoma namba ipo hapa. Sasa umepelekwa mswada huo ili kuhakikisha wanakatwa kodi wale wenye nyumba katika zile kodi za wanaowapangisha. Sumaye aonja machungu ya upinzani, azuiwa na polisi kuhudhuria mahafali ya wasomi Chadema ni huko Dodoma. UDOM kurasa wa mbele limezungumza hivyo Mtanzania. Haya, tukihamia kwenye magazeti ya Kiingereza, Guardian bwana on Sunday lenyewe lina makala ndefu kuhusiana na Father Pekupeku maarufu sana kule Morogoro, anaitwa Father Ricardo Maria. Basi makala yake ipo ndefu hapa, ambayo mengi yameweza kusaidia watu masikini, wengine watoto wa mtaani kupata elimu bure kule mkoani Morogoro. Ni Father Ricardo Maria, makala yake ipo ndefu katika kurasa za ndani za Guardian. Na ile ya CCM Magufuli kupewa wenyekiti Julai 23, pia Guardian imeweza kuelezea kurasa huu wa mbele, imeelezea mengi tu. Haya, nikihamia kwa Sunday News likizungumzia ule wenyekiti wa Magufuli next month, mwezi ujao tu tarehe 23 Julai atapewa wenyekiti huo na kuwa na kofia mbili za urais na wenyekiti wa chama. Ni kati ya habari kubwa katika ukurasa huu wa Sunday News. Na nikigeuza basi Sunday News lenyewe likizungumzia Yanga katika mechi yake ile shirikisho katika hatua ya makundi leo wako kwa Algeria, basi ndio kubwa limezungumzwa hapa katika ukurasa huu wa mbele, ikiwa tiketi yake ikitupa kwa Yanga katika mchezo wa shirikisho. Na upande wa Guardian yenyewe ikizungumza ile ile ya Yanga kwenda katika hatua hiyo ya shirikisho, hatua ya makundi, basi mchezo wao na Albaja ya huko Algeria pia imezungumzwa hapa. Na Simba ipo habari nyingine, Simba kuhusiana na kumsainisha mchezaji kutoka Mtibwa pia ipo hapa ukurasa huu wa Guardian. Na Yanga kazini Afrika ni ile ile mechi yao ya makundi ya mabingwa hao wa Yanga wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa uwanja huo wa Unite Maghrebin ambapo watacheza na Bejaia ya huko Algeria. Hilo ni Mtanzania. Nipashe kubwa ile ya Yanga ipo hapa, mwendo mdundo Algeria, Simba waita wanachama mkutano mkuu. Pia habari nyingine mpya katika Nipashe, ambapo Majira yenyewe ikisema Yanga mzigoni leo. Ni ile zote tumezungumzia kuhusiana na Yanga na mechi yao leo huko Algeria. Na Tanzania Daima vile vile kuzungumzia hayo, lakini mpya Simba kujadili kuboronga Julai 10 katika mkutano wao mkuu, na Tabora wapeleka soka mahakamani, ni huko Tabora, habari za Tanzania Daima. Haya, Zanzibar Leo, jina la Chirwa la tumwa CAF na Rasta Mtibwa hatua Simba ni usajili wa Simba, ni habari mpya. Lakini nikiendelea Mzalendo likisema Yanga kuivaa Mobajaia leo.
Ndio habari kubwa hiyo. Mzambia aifuata Yanga Algeria, kati ya habari nyingine zilizokuwa Mzalendo, ambapo Jambo Leo Yanga kazini leo Algeria, TFF yafuta uchaguzi kifa na Simba ya mnasa Star Mtibwa. Basi ipo kurasa za mbele Jambo Leo, ambapo Habari Leo lenyewe likisema ile ile ya Yanga ikidai tabasamu la ushindi kwa Algeria na Simba ya sajili mashine ya ukweli kutoka Mtibwa. Ni kati ya habari hizo zojiri huko za Habari Leo. Nikihamia magazeti pendwa ya michezo na burudani, Spoti Starehe kubwa ile ya Yanga chini ya milima ni hatari huko Algeria, na Super Sunday leo ikielekea mechi zote kale ambazo humtumi mtoto sukari. Ni kati ya habari za mbele na nyuma ikisema sharubu ni kama kuzichezea sharubu za mtu mzima. Leicester City inaamini Jamie Vardy haendi Arsenal, ni kiungo huyo mshambuliaji kule wa Leicester City. Ni Spoti Starehe. Spoti Leo kubwa, Chirwa anogesha Yanga Sports Club Algeria, Simba yasajili fundi wa Mtibwa, ambapo nyuma likizungumzia Hispania yaweka rekodi Euro 2016. Ni kati ya habari kubwa katika gazeti la Spoti Leo. Letera Yanga kazi moja tu huko Algeria, Kichua aitoa jasho Simba ya saini mwingine Mtibwa, ni ukurasa wa mbele wa Letera. Nyuma Ibra, ningegombana na Chiellini angekuwa kalazwa saa hii. Huyu ni maarufu anacheza zile tanchi, mtaalamu sana wa king mchezo wa judo na nini, ni Ibrahimovic huyo. Letera ukurasa wa mbele na nyuma. Dimba nikihitimisha nalo linasema Jumapili leo majembe matano ya Saint Simba,